Wengema, naongea na nani?
Kulikuwa na mtu hapa sijui kavaa mavazi gani, mimi simuelewi.
Mtu mbona simuoni?
Ndugu yangu, uwe mwangalifu. Mimi mwenyewe nina mtoto wa babangu mdogo na alikuwa kama huyu, mwisho wa siku akaja kuwa chizi.
Magic Boy. Nguvu za ajabu
Wengema, emsimama hapo.
hakuna aliyeweza kuelewa, kati ya giza na
Kwani wewe mwanangu una shida gani? Eti una shida gani? Si nilikukataza wewe kwa masuala ya kugombana na watu huko. Haya, huyo mzee mmegombana naye nini huko? Eti umegombana naye nini? Kwani wewe mwanangu unataka mimi nishije na watu hapa mtaani? Wanione mimi mbaya au? Mazingaovu yako huo unafanyia hapa nyumbani, sio unafanyia hadi mtaani. Haya, huyo mzee umemfanya nini? Nakuuliza, huyo mzee umemfanya nini huko?
Mzee gani mama?
Mzee gani? Mzee Jaba. Umemfanya nini?
Mimi sijamfanya kitu chochote.
Asa kama hujamfanya chochote angekuja kuniambia kama umemletea vurugu huko, umegombana naye. Wewe, masuala ya kugombana na watu huko mtaani mimi siyataki. Nilishakukataza wewe, kwa nini usikii? Lakini mwanangu nataka mimi nishije? Eti unataka nishije? Wala si watu wazima, unagombana nao ili iweje? Eti wewe unagombana nao ili iweje? Mimi sitaki hiyo tabia. Yaani sitaki urudie hiyo tabia. Umenielewa?
Ila mimi sijamfanya kitu chochote.
Yule mzee mwenyewe anajulikana hapa mtaa mzima wanamuogopa, afu wewe unaenda kugombana naye unatafuta nini? Sitaki. Umenielewa? Muone kwanza.
milima, misitu na bahari, kila mahali kuna siri. Adui wanapoku
Bwana ndogo, nimekuita sehemu kama hii, sehemu ya chini kabisa. Kuna kitu nikwambie.
Mambo gani?
Muuliza swali zuri sana. Unajua mambo yetu sasa hivi yamekuwa magumu sana mno. Kuna mtu anatuzingua.
Mtu gani na nani?
Kadogodogo tu yani kwenye mkono akadai wewe. Katoto. Bwana ndogo.
Babu! Karibu babu nikuhudumie.
Asante, asante bibi.
Karibu nikuhudumie babu.
Asante. Kuna kambale.
Ah, wale sina babu yangu.
Kumba.
Nimekosa babu. Babu.
Dambu dambu. Sikiliza. Weka moja.
Moja tu eh.
Weka moja pilipili nzuri imenoga.
Sawa babu.
Kwa vipi?
Kama kawaida vipi bwana?
Bila kadagaa.
Mahela ya chika mahela wewe. Pesa hiyo.
Ah, usiwaze mzee wangu hapo.
Poa, sikaratasi.
Katasi vipi mdogo wangu hela hii?
Wewe bwana ndogo. Koma. Koma kabisa. Wewe karatasi umeiona una macho gani ya kuona karatasi? Sio ile.
Lete la ile.
Hii karatasi mdogo wangu hiyo.
Hii karatasi, si karatasi mzee.
Acha.
Hii?
Huyu mtoto mchawi.
Alafu mdogo wangu wewe mwanga wewe. Wewe chuma ulete nini mdogo wangu?
Wewe majingambo nakujua. Alafu wewe naona chana unanifuatilia wenye anga zangu wewe. Unanichache au sio? Unachache. Wewe dogo wewe.
Sasa mwelewa mtoto huyu.
Kama wewe karatasi unajua nenda zako.
Toka kwenye ofisi yangu mdogo wangu.
Pangu.
Nenda. Mimi simtaki bwana mdogo wangu wewe nenda.
Yaani wengine watu maweka hawa.
Ah, wewe chuma ulete. Ah, wewe nenda bwana mdogo wangu chuma ulete.
Hawa watoto wadogo wachawi, mwanga mkubwa we.
Ah.
Toka. Mwanga yo. Umesikia? Hao wengine wachawi. Yaani mtoto mdogo kama yule. Eti karatasi macho gani anayo yule? Mimi mzee, mimi naona yeye haoni. Ile chela ile.
Asa mtoto mdogo kukusumbua wewe?
Hakui. Mtoto mdogo anisumbua mie. Huyo dogo huyo moto. Kila anachokifanya yeye anapinga. Nikifanya hivi anapinga. Sasa wewe mkubwa mwenzangu kwenye mambo, dogo kwenye umri, mimi mzee. Ila wewe sasa tushirikiana hapa tu tunjibiki.
Hilo swala niachie mimi. Mimi ndo mabovu mazima ameungua malainika. Nitamuonesha mimi ni nani.
Kweli. Acha mimi nataka nione kama kweli ya mabovu yameoza au yametoboka, nitatoa kuona.
Mtoto mdogo asumbui kwetu.
Acha tufanye mipango. Yule kama cha kumpoteza katika anga ya dunia hii, basi tumfanye kitu hicho. Mwenye ataona kweli hawa wazee hawa noma. Hapa tunayayuka, tutembee kwa mguu tu.
Ah, tunayayuka.
Tuyayuke hapo kubwa. Ah, hiki napenda hiyo.
Hizo.
Oya wewe. Huko nenda. Ndiyo wewe hapo.
Sema unachotaka kusema.
Huko nenda. Kuna ndugu yako.
Unasemaje mpumbavu wewe? Wewe mtoto. Nahisi ndio wewe ninayekutafuta. Mimi naitwa Mabovu Mazima yameungua yamelainika. Umeingia kwenye 18 zangu. Nilikuwa nataka nikuwekee mtego. Umezunguka zunguka, umenasa leo mwenyewe. Uso kwa macho. Ngoja nikuoneshe.
Wengema. Unaongea na nani?
Kulikuwa na mtu hapa sijui kavaa mavazi gani, mimi simuelewi.
Mtu mbona simuoni?
Ndugu yangu, uwe mwangalifu. Mimi mwenyewe nina mtoto wa babangu mdogo na alikuwa kama huyu, mwisho wa siku akaja kuwa chizi. Tafadhali nakusihi, muwai mwanao.
Sasa unacheka nini?
Mke wangu, nacheka nimekumbuka mbali sana leo. Wewe ulivyovaa unajua umependeza sana. Na nilichokikumbuka ni kipindi kile na viungo vyangu vyote. Miguu yangu inafanya kazi, mikono yangu. Nina uwezo wa kufanya kazi kwenye kila kitu. Nakuja kwenu pale, kaka zako mara wanikimbize, mara hivi. Unajua nimepata tabu sana kukupata.
Kwa hiyo hicho ndio ulichokumbuka. Na ndio kinachokuchekesha.
Yeah.
Mbona mimi nakukumbuka sana? Nikifanya kazi zangu nakukumbuka, nikichota maji, nikipika, nikifua nakukumbuka. Lakini mbona mimi sichekicheki ovyo kama wewe?
Naona cheka nini sasa?
Mimi pia nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka maneno yako. Ulikuwa unaniambia mimi ni mzuri na ni ndoto ya kila mwanaume kuwa na mwanamke mzuri kama mimi.
Ya, kweli wewe ni mzuri mke wangu. Na ilikuwa ni haki yangu kukusifia kwa sababu wewe ni maua yangu. Yaani in short da, nina mengi ya kukwambia lakini acha tuishie hapa. Na kweli wewe ni ndoto ya kila mwanaume. Ndio maana nawaona wanakuja humu ndani wanapishana weupe, weusi, kila aina nawaona wanaingia. Ukweli inaniuma sana lakini tuache tu basi ishie hivyo.
Material. Wife. Wewe. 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 Kumbe haumii. Wewe wife material. Wewe. Watoto wa siku hizi bwana. Sasa mtoto mdogo kama huyu ndo amemshinda mzee Jaba huyu. Mtu mzima. Umri mkubwa. Mtoto mdogo akumsumbua huyu. Mpumbavu tu. Wewe. Wewe wife. Wife. Kusoma nini wewe? Eh? Kusoma nini? Aje leo anasoma. Kumbe anioni. Inawezekana kumbe. Nikiomba mizimu yangu inanisaidia. Na nguvu za kutosha sasa. Wife. Wewe. Anioni. Yaani kusoma unaona ujanja. Wangapi wamesoma sasa hivi wanauza magenge huko? Wapo magengeni, nyanya, vitunguu. Wife. Wife. Anioni hapo sijui aumii. Wife. Wife. Sasa leo ngoja niondoke naye. Mtoto mdogo unamsumbua mzee Jaba. Wewe kumsumbua mzee Jaba? Hata mkononi haujai. Wewe bado mdogo sana kwangu. Nitakuonesha mimi ni nani. Wife material. Wife. Ngoja nikupe kitu.
Ngema mwanangu. Leo tuna ugeni. Mgeni mwenyewe ni huyu hapa. Ni baba yako. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani. Na kuanzia leo tutaishi naye hapa. Tutakaa naye muda mrefu. Kwa hiyo muheshimu kama baba. Tumeelewana?
Hichi ndio nilikuwa nafikiria toka mwanzo hichi. Na nilikuwa natamani sana nilete hadi hapa nyumbani. Panaonekana ni pazuri sana sana. Hapa napiga service kidogo, napata pesa nzuri.
Mbona kama baba yenyewe ana tamaa tamaa?
Hatima yake ikaba.
Ama kweli wasiojua sana usiku wa giza. Hakika ukisikia nimeokota embe chini ya mnazi ndo hapa. Nyumba nzuri namna hii.
Unaona shida gani wewe? Yaani ndo kwanza mgeni kafika sasa hivi unaanza masuala ya tamaa. Wewe hiyo tamaa umeionaje? Mimi nimeishi naye muda mrefu, japokuwa ulikuwa humjui. Haya, nimemleta hapa nyumbani anasema una tamaa. Mimi mbona sijaiona hiyo tamaa? Nimeshakwambia hivi, yule ni babako. Hautaki usitake. Nimeshakwambia yule ni babako. Uko mtaani kwa sababu humu ndani hatuna mtu mwenye sauti ya mamlaka, ndio maana wanatudharau huko nje. Kwa hiyo nimemleta hapa babako ili watu watuheshimu huko nje mwanangu. Umenielewa?
Magic Boy.
Ndio nimekuelewa.
Hapa mapema service kidogo, napiga milioni 15. Naondoka zangu hapa. Bei ya hasara, mbona sio ya kwangu. Hawajanijua.
Usiku wa nyota ulipowaka juu.
Kwa hiyo ndio hivyo Ngema, kama nilivyokuambia. Mheshimu huyu ni baba. Sawa?
Mbona kama nimeokota embe chini ya mnazi. Hapa tamilio watanitambua. Nikishauza mara moja nakimbia, hawatoniona tena.
Si utafute mali zako.
Muelewe tu yule ni mtoto. Hivyo mzoee. Si unajua tena utoto mwingi.
Bila shaka, wala usijali. Ni kawaida sana kwa watoto, kwa sababu mtoto anaweza kaongea chochote kile ambacho anajisikia. Maana anaweza akalopoka kama jinsi anavyohitaji, lakini nzuri.
Sawa, karibu tu. Hapa ni nyumbani.
Vipi? Huku pita na hela mdogo wangu. Uelewi au? Wanatola mstari hapo mwanangu. Kama unaweza vuka. Kama unaweza vuka. Wewe unapinga nani? Kauli ya msela ipingo, wewe unapinga nani? Unapinga nani?